Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo unayetufuatilia katika kipindi chetu cha tafakari ya siku. Tuko mbele zako siku ya leo, Bwana Yesu ambaye umetutunza na kutuhifadhi na hata asubuhi ya leo tumeweza kuiona. Nami nakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ambaye unayekwenda nasi. Naomba leo asubuhi tena tuweze kwenda pamoja katika tafakari hii ya siku ya leo ambayo inatoka katika kitabu cha Wathesalonike ya kwanza sura ile ya 4 mstari wa 13. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari za waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini, kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa maneno ya Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 16, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani. Na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya. Leo tafakari yetu ni ya kutufariji kwa namna ambavyo ahadi ya Bwana Yesu Kristo imesogelea karibu kutimia. Maneno haya aliyasema Paulo, lakini katika kuendelea siku, miaka imepita, karne zimepita, hata leo tuko sisi ambaye ndio tunauona wakati huu ambao ni wa mwisho uliosalia nyakati ndogo sana ambapo Kristo Yesu aweze kuja kuchukua kanisa. Lakini neno letu leo, pamoja na kwamba la kutufariji, lakini bado pia linatutaka kutuwekea tahadhari. Linatutahadharisha kwa sababu kutuwekea tahadhari ya kutambua ya kwamba katika siku chache ama muda mchache, maana kwa Mungu miaka 1000 ni sawasawa na siku moja, kwamba katika siku chache ambazo Bwana amebakiza kuja, je, mimi nimejitunzaje? Mimi niko katika hali gani? Mimi ninamtazamiaje yeye ajaye? Kwa hiyo hili ni neno la faraja, lakini pia limebeba kututafakarisha na kutujulisha ya kwamba kama tulikuwa tumelala basi na tuweze kuamka, maana siku zimeisha. Na niseme kama ilivyokuwa wakati wa kina Nuhu, kama jinsi Biblia inavyosema ndivyo itakavyokuwa. Na ukiangalia wewe ndugu yangu ni shahidi pamoja na mimi katika yale yanayoendelea duniani siku ya leo. Hakuna kipindi ambacho shetani amejifunua kwa uwazi kama sasa, na kila mmoja anashangaa, anashindwa kuelewa. Mimi naomba nikwambie hivi, usishangae, maana ndiyo majira yake. Yaani sasa hivi tuko katika majira ambayo ni ya magumu na ya kutatanisha sana kwa kanisa, kwa sababu wengi wanarudi nyuma na wengi watarudi nyuma. Na wakati unashangaa wewe kwamba ni nini kimemkuta yule, angalia na upande wako tena. Biblia inasema ajionaye amesimama na angalia asianguke. Kwamba wewe unayeona tatizo la mtu mwingine anayedondoka, unaona kabisa anadondoka, alafu unajiuliza kwani huyu haoni? Huyu amekuwaje? Mbona hivi? Mbona hivi? Tazama na upande wako pia, kwa sababu kile ambacho kimemshikilia huyo, kile ambacho kimemkuta huyo, kinaweza kikakukuta na wewe, kwa sababu ndio majira yake. Shetani ameachilia uovu, ile kwa lugha ya kiduniani unasema nje nje. Yaani ameachilia kiasi kikubwa, kile alichokuwa amekihifadhi akitoa kidogo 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 kidogo, sasa hivi ameachilia.
kabisa, maana sasa hivi tunafahamu kabisa kwamba hiki ni kipindi cha mavuno. Na kwa sababu yeye shetani anajua, Ibilisi anajua kwamba ni kipindi cha mavuno kwa Bwana, ndio maana na yeye pia anatupa na kuachilia ndoano zake na yeye kuweza kuvuna. Na ndoano yake si kitu chingine isipokuwa ni mbegu ya uovu. Ni ile roho ya uovu inayokaa ndani yake. Shetani ameamua kuachilia moyo wake, kama jinsi ambavyo Kristo Yesu sasa ameamua kuachilia moyo wake, kama alivyosema kuhusu siku za mwisho nini kinakwenda kutokea na jinsi atakavyomwaga roho wake kwa watu wa kanisa, watoto, watu. Yaani ndivyo ambavyo shetani naye anavyofanya. Si kitu ambacho sijaelewa ni kwamba mimi na wewe tunakaa katika fungu gani? Jambo hili ukilitafakari kwa kina na kwa undani unaweza ukaogopa. Lakini neema Mungu inatutosha na iendelee kututosha sisi ambao tunaishi katika wakati huu ama katika nyakati hizi. Tunamshukuru Mungu kwa sababu neema yake imetosha kwetu na hata akatupa uzima wa kuweza kuishi leo, kuweza kutambua ya kwamba tuko katika nyakati gani. Nataka niseme na wewe kwamba tunaishi katika nyakati za hatari. Ni wakati ambapo ni mgumu sana kwa kanisa, kwa sababu vishawishi ni vingi na mambo ni mengi yanayoendelea, kiasi ambacho hata mteule wa Bwana kushindwa kuweza kupambanua. Saa hii ni wakati ambapo tunamhitaji Roho Mtakatifu kupita kiwango chengine chochote ambacho tulishawahi kumtamani. Roho Mtakatifu ni wa kutamaniwa kwa kiwango kikubwa sasa, maana hakuna atakayeweza kusimama, hakuna atakayeweza kukaa, hakuna atakayeweza kudumu, hakuna atakayeweza kutembea hata kusogea mza mguu wake pasipo Roho Mtakatifu kumuongoza. Maana shetani amekuja, amejifunua hata pia kama malaika wa nuru. Wakati huo unafikiria ya kwamba huyu ni Bwana, ndipo unapokuja kutambua kwamba hakuwa yeye. Lakini je, pasipo Roho Mtakatifu tunawezaje kupambanua? Tunawezaje kuelewa? Tunawezaje kujua? Ndizo nyakati za hatari ambazo tunazoishi kwayo. Shetani anachukua watu, vitu ambavyo vimekatazwa, vitu ambavyo ni tofauti, ambavyo haviendi na neno la Mungu, ambavyo havikubaliki na havikubaliani na misingi ya kimungu. Lakini unashangaa, unakuta shetani amewekeza knowledge yake, satanic knowledge ndani ya mtu, ufahamu wa kishetani, ufahamu wa kipepo ameweka ndani ya ufahamu wa mtu aliyeokoka, mtumishi wa Mungu. Alafu shetani anaanza sasa kuhubiri kupitia kinywa chake. Nikisema kuhubiri sio kusimama kwenye mambara tu kuhubiri. Unaweza ukasema na watu, unaweza ukamweleza rafiki, unaweza ukawa kwenye mazungumzo na ukahubiri satanic knowledge kwamba kile ambacho shetani amewekeza ndani yako ndicho ambacho kakiachilia. Lakini nataka kusema hivi, katika maisha yako ukashangaa unahalalisha vitu ambavyo sivyo. Nataka niseme ya kwamba huu ni wakati mgumu tena mgumu tena mgumu kwa kanisa. Kanisa tunamhitaji Roho Mtakatifu. Na leo hii kama wewe unayeishi katika wokovu, umekuwa unaishi katika wokovu uliobeba uvaruvaru, nataka niseme na wewe kwamba kipindi hicho kimekoma. Hicho mimi nitakizungumzia ilikuwa ni grace period kwa kanisa, lakini grace period mlango wake unafungwa tena, ulishaanza kufungwa kwa sababu ni yule tu atakayeweza kusimama. Kama ulishindwa kusimama wakati huo ukatembezwa na ile grace period, kipindi cha neema kikawa kinakuendesha, kunakuja kipindi sasa ambacho unamhitaji Roho Mtakatifu, na ili uweze Roho Mtakatifu akae ndani yako, lazima uwe umefanya maamuzi ya kuachana na vitu fulani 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 ambavyo ni dunia, ambavyo sasa wewe ulishindwa wakati huo, ukashindwa ndio ukatembelea ile grace period, kipindi cha neema. Lakini sasa kipindi hicho cha neema kinaenda kufika katika kuyoyoma kwake, ambapo tunahitaji sasa kuondoa mguu uliokaa nje, kuondoa mguu uliokaa pembeni, kuurudisha ukanyooke na mwenzake, ili kuweza kutembea katika safari kama askari aliyejua nafasi yake. Kipindi cha kukimbia hapa na pale, kutafuta yale. Wewe unaona jinsi gani ambavyo shetani ameachilia sasa. Ameachilia fedha. Sio kwamba Mungu hana fedha. Fedha na dhahabu ni mali yake, lakini zinatoka kwa Mungu kwa kanuni. Mungu sio mtapanyaji kwa sababu yeye anadumu milele. Shetani kipindi chake kinaisha, kwa hiyo lazima atengeneze mazingira ya ushawishi mkubwa sana kuwafanya watu waweze kumfuata. Sikiliza nikueleze. Yale ambayo unayoyakimbilia, yale ambayo wanadamu tunayakimbilia, ndiyo yanayokwenda kutuangamiza pamoja na dunia inapoangamia. Nataka niseme na wewe, hebu simama na Bwana, simama na Bwana, simama na Bwana ili uweze Kuishi katika neema yake. Kipindi hiki ambacho tunahitaji neema maradufu, tunahitaji Roho Mtakatifu atuongoze katika 100% ya mwendo wetu. Asilimia nusu haifai, asilimia robo tatu haifai, inahitajika 100%. Maanake Roho Mtakatifu akae ndani yako. Na Roho Mtakatifu anakaaje ndani yangu kama ni kuchafu? Maanake nitengeneze. Na leo hii katika tafakari ya leo, hebu tutumie nafasi hii kumwambia Bwana chochote ambacho kimekaa ndani yetu ambacho hakimpendezi, basi atusaidie kupitia Roho yake Mtakatifu akaking'oe, ili tukaweze kuwa na nafasi ya Roho Mtakatifu kutuongoza, apate makao ndani yetu na kuweza kutuongoza. Tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, tuko mbele zako. Tunakushukuru kwa uaminifu wako ambao umekuwa nao juu ya maisha yetu. Hata sasa bado sisi tunasema wewe ni Ebeneza, maana umetutunza na ukatuhifadhi. Na kwa utukufu wako Baba, asante kwa ajili ya tafakari ya leo. Umetukumbusha nyakati, majira tunazoishi sasa na jinsi gani tunavyotakiwa kuishi, japo kwa ufupi, lakini Bwana umetupa neema kuweza kutukumbusha. Tunajikabidhi mikononi mwako, tunajua yako makosa mengi ambayo tumeyafanya, lakini wewe bado ni wa rehema na wewe bado neema yako inatosha. Nasi tunajiweka wakfu tukijitisha chini ya mkono wako ulio hodari, tukiomba ukatusamehe katika njia zote potofu ambazo tumeenda nazo, katika mambo yote ambayo tumeenda nayo yasiyofaa. Tunaomba ukatusamehe, tunaomba ukatutakase kwa damu yako takatifu. Kwa neema yako Baba uwe pamoja nasi, na kwa utukufu wako Baba tunajitisha chini ya mkono wako usioshindwa. Tunaomba neema yako sasa ikaanze pamoja nasi. Tunajichovya ndani ya damu yako takatifu, damu yako isiyoshindwa, damu yako inayonena mema, na ikanene mema kwa ajili yetu, ikanene msamaha kwa ajili yetu, ikanene ukombozi kwa ajili yetu, ikanene rehema kwa ajili yetu, ikanene ushindi kwa ajili yetu. Na kwa utukufu wako Baba tunajiweka wakfu mikononi mwako, tukijichovya ndani ya damu yako takatifu, ikatutunze na kutuhifadhi, na tukakae salama ndani ya damu yako. Kwa jina lako Kristo Yesu tumeomba na kuamini, amen. Familia zetu tunaziweka wakfu mikononi mwako. Amen. Mungu atubariki.